Akiwa nyumbani kwake kata ya Bagamoyo wilayani Kiteto mkoani Manyara, kikongwe huyo aliyefahamika kwa jina la Mzee Kipilipili anasema kazi ya kusuka kamba za katani na kuuza ameifanya kwa zaidi ya miaka 50 akitokea Tanga akiwa kijana kabisa. Imesaidia kuendesha maisha yake ikiwemo kusomesha watoto.
Hii kazi ninaifanya nimesomesha watoto wawili. Wa kwanza ni huyo kamaliza, lakini ana la form 4, na huyo mwingine naye vile vile yeye yuko Moshi, kamaliza, yeye yuko Moshi ana kibarua chake.
Kwa kawaida mkonge unapatikana kwa wingi katika maeneo ya Tanga, Kilimanjaro na Morogoro, lakini kwa upande wa wilaya ya Kiteto ni nadra kuona, na kwa kikongwe huyo amefanikiwa kupata.
Zikatani sinunui, iliyobaki naomba wazee wale wa zamani walionijua mimi ni mzee hapa Kiteto. Kalima shamba yake, kapanda makatani yake, kufika mimi naambia mzee, mimi na shida nataka katani, ananiruhusu, ananiambia kata kefu yako, sikushiki sumi wala sintano.
Sayari ya Imani imezungumza na mke wa kikongwe huyo kuhusiana na kazi anazofanya. Hapa anaeleza.
Anaenda kama hivyo polini, enda achukua hayo makatani, alafu anakuja anatengeneza. Mnada ukifika ndio anaenda mnadani sasa.
Nimezungumza na jirani ambaye anaishi na kikongwe huyo kuhusiana na namna kazi hiyo inavyofanyika, na hapa anaeleza.
Jina naitwa Amina Hamisi. Kipilipili jirani yangu, baba yangu anatoka hapa saa 11:30 anaenda mlima Seleani, ni mbali. Kwa hiyo anarudi hapa, akishatoka hapa anarudi saa 5 au saa 5:30. Kwa hiyo safari anayekwenda ni ndefu. Kwa hiyo si kwamba anachukulia hapa karibu, kwa hiyo safari yake ni ndefu, anaondoka hapa saa 11:30 anarudi saa 6 au saa 5. Kaa kidogo anakula chakula cha mchana kama kipo. Mara nyingine asubuhi hapa hawana chochote chakula, wanakaa mpaka saa 6. Ndio mama anatafuta mboga wanakula, aenda mjini. Akirudi kesho asubuhi saa 12 anaanza kuzitengeneza hizo kamba.
Kwa Sayari ya Imani kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.